Bana, exclusive interview na Gigi Makiki, Gigi mwenyewe of course tunashare naye kama kawaida. Hii hapa ni Ayo TV. Gigi, ni aje?
Ni poa video.
Uko vizuri?
Yeah.
Jasho ulikuwa unacheza, uko unaimba.
No. Humu ndani kuko very, unajua I'm very, nikiona na sweat sehemu ina maana imejaza, imeitika. Kwao nimeingia na kutoka tu nili jasho. Sijui ningekuwa nimekaa almost 5 hours ingekuwaje.
Okay. Leo ni siku ya Wolper. Wolper ulikuwa unamwambia nini kwenye siku yake ya kusherehekea?
Nampenda, nampenda sana. She have a confidence ya kuthubutu vitu vikubwa. Unajua aliyofanya Wolper hakuna mtu ambaye Bongo Movie amejaribu kufanya. So she can thubutu. Nampenda sana and she's my inspiration. I wish I could be her sometimes. Moyo wake, roho yake sio rahisi.
Okay. Na jambo gani unatamani kwenye mafanikio yake aidha mwaka 2019
Natamani ningekuwa na ofisi yoyote, sio lazima yangu, yoyote kama ya kwake kubwa. Anatengeneza watu wanamwamini. Natamani kuaminika kama yeye anavyoaminika sasa hivi, which is afanye movie asifanye, yeye anaingiza hela.
Unatamani kumuona lini kwenye ndoa?
Hata sasa hivi. Tena sio ndo natamani mtoto wake kwa sababu mwanae yale macho. Yaani kimwangalia macho nasema hivi mtoto wa Jackie atakuwaje? Can you imagine? Yeah, ndo nasubiri mtoto tu yani.
Okay, na mwanaume wa aina gani amuoe, wa bongo, nje, awe star, sio star?
Mapenzi hayana kabila, hayana nchi, hayana nini. It's all about love. Yoyote hata kijeba akiona namfaa. Sababu mi honestly I know Jackie a little bit. Jackie ni mwanamke amepitia mahusiano magumu. Ni mwanamke ambaye anataka furaha kama mimi hapa Gigy Money. Ni mwanamke ambaye kaumizwa pia. Kwa hata anachokifanya sasa hivi ni kwa sababu watu walimzingua. Ndio maana anaishi maisha yake. Kwa hiyo akipata hata kijeba anamfurahisha, it's okay.
Okay. Umegusia masuala ya kuumizwa leo, ulidondosha posti ambazo kidogo tena zikawagusa mashabiki wako na wengine wakatoa mapovu. Swala la kupigwa, swala nini? Imekuwaje tena?
Yeah, they're the bully men, they're the abusers, they're the people who take you for granted, au watu wanachukulia advantage wewe sehemu uliokuwepo, anaona ni advantage yeye kufika sehemu nyingine. They're the men like that, no matter you're a star, no matter you're not. Kuna wanawake wana vipato lakini wana wanaume ambao hawapendi na anadumu naye anazani hata watoto wanne. Ila mwanaume anapohisi amefikisha anachokihitaji ndio utamuona makucha yake. It's the same thing to celebrity or in a human. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa na share experience, ila sikuwa namuongelea mtu yoyote. Maybe I was through in that way and all that situation, lakini nilikuwa naongelea msichana yote anayetamani kuwa mimi. Kwa sababu unajua wanahisi mimi ni mwanamke konki na moyo fulani hivi, yani mimi nazingua wanaume, lakini they have no idea what I'm going through in this life, in real life. Unajua mimi ni gift, naishi kama gift, naishi kama zawadi. Ila nikiwa nikionda kwenye stage mimi ni Gigy Money. Hata nimepigwa na madonda yananiuma, I will be Gigy Money because that makes me be there, makes me get money, makes me be who I am. Kwa hiyo no matter mimi nilikuwa naweka face gani, mask face of happiness, in my heart I have a lot of things which is nivyoendelea kuvihold, or the more I hold them, it's more hurting me. Nime release, trust me, I release my shit. I'm okay.
Na sasa hivi uko free.
I'm very free because no one bother me in my heart. Vile vitu vilikuwa vinanifanya nakufa psychological, like wow, kwa hiyo ukizaa inabidi utreatiwe hivi. Kwa hiyo ukishazaa ina maana that no one can love you, which is not true. Ukizaa unazidi kuwa mtamu baba.
Sawa, wengine walitegemea ni mimi nilijua labda nitakuona na madonda kwa sababu ya zile baadhi ya video uko na post.
I have makeup. Yeah, I have makeup over
Okay, ilitokea lini vile vipondo?
2 weeks ago, I think.
Okay.
Ni vitu ambavyo vina happen kwenye maisha. Unajua ulevi upo, watu wanakunywa, ndio maana pombe zinauzwa na zina muda wake maalum wa kunywa. I was drunk and I was really, really drunk. Nilihisi pombe ni msema ukweli, nahitaji kusema kitu kwa huyo mtu ambaye nilikuwa namrenga, lakini honestly it was like vice versa. Nimeenda, maybe alikuwa na mwanamke ndani, ndio maana ilikuwa ngumu yani ilikuwa ngumu kunielewa why nimekuwa pale muda ule. Kwa hiyo tukaanza kupigana. Yaani nilianza kupigwa with like, you unanipiga kisa nimekuja kuongea na wewe, which is anaweza akaja nyumbani kwangu na akasema nataka kulala na mwanangu. Hivi unaelewa kwamba mtu anachukulia ile mimi ni baba mtoto, hawezi kufanya chochote, nataka kulala na mwanangu.
Moja huyo.
I don't care who is now. Yani it's like nataka kulala na mwanangu. Kumbuka mwanao ulipi rent, humnunulii maziwa, hujui anavaa shilingi ngapi, ana magonjwa gani ambayo amezaliwa na haujui. What do you know it's ni mwanangu. Kwa hiyo unachukulia ile kwa sababu mimi nimezaa, so I'm weak, you a daddy, so you belongs to her. Okay, nakuruhusu lala naye. Kwangu, kitandani kwangu tunalala mimi wewe, lakini hatuongei. So why I came to your place and I want to talk to you, you just treat me like a piece of shit. It's not fair. Umeelewa? Kwa hiyo unaona, oh, kwa mimi ni weak. Kwa mimi ndo mpumbavu, yani mimi ndo naonekana nampenda hadi kesho kwamba eti akija kwangu namkubalia, ingia, ongea na mtoto. So I can go to lawyers, law and can help me. Unajua kwa sababu gani? Sheria haijawahi kumwacha mtu salama when it comes. Ila mimi nakwambia kwa ningesema hii mambo yangu nafanywa tangu niko kwenye mahusiano na napigwa na mimba, niweke kwenye sheria. That guy is in jail now.
So tutegemee sheria sasa utaitumia.
Yeah.
Okay?
Of course, I have a lawyer. I'm so proud of you, madam. Thank you for making me believe like I'm a woman. I deserve better than this. Kwa sababu mwanasheria kabla ya kuhoji wewe anataka kujua nini kwake, anataka kujua you still love him, what happens. Kwa hiyo alichoniambia hapo kuna unyanyasaji wa mapenzi, which is you being in love, the people take advantage, granted of love. So unaelewa kwa mtu mpaka uelewe hivyo vitu, sio kama unazaliwa navyo uelewe. Unaweza kuwa unaelewa Instagram ila sio mapenzi na maisha.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Mhm.
Sawa sawa, kitu kingine wengine wanasema unampenda, leo unamsema, kesho mnarudia, unaweza ukaenda polisi tena ukaenda ukamtetea. Hilo vipi?
Ni kweli mapenzi yana nguvu hiyo, like more than a breakdown. Unaweza kama mtu akakupigia ukaenda pale, mwacheni mume wangu, sijui nini, lakini end of the day unajua hata ngoma inapasukaga, japo inatengenezwa na ngozi, inapasukaga tu, ukipiga sana ikachoka inapasuka. Na hata mtu mvumilivu mwenyewe waga naye anachoka, hata punda anachoka. Honestly, I was like that, namtetea sana, hata akinipiga sitaki kumpeleka polisi, naamini atapotea because I know him. He have nothing in this life. Hawezi kufanya hata akajitoa polisi kwa vitu alivyokuwa ananifanyia mimi, nikisema eti nasema nakazana na sheria and I really need this man to go to jail.
Okay.
Yaani sina sababu ya kumpeleka jela kwa sababu maisha yake yote, familia yake inamhitaji zaidi yangu. So let him be.
Okay. Na Marekani wako vipi?
It's better to walk away.
Anasemaje baada ya kuona vipigo ile Marekani uliotutambulisha?
He wish he could meet him and beat him as he beat me. That's it.
Na yuko Bongo.
Now ameenda Nigeria.